Hamisa, kabla hatujaenda kuwageukia wekundu wa Msimbazi Simba, bao la pili ambalo walifunga Young Africans kupitia kwa kiungo wao Clatous Chota Chama, wakati tunatazama na watu niliokuwa nao pale walikuwa na bishana, wengine wakisema ni offside, walikuwa wengine wakisema ilikuwa ni onside. Lilipaswa kuwa bao halali kutokana na scenario yenyewe, namna ambavyo ilivyotengeneza ile goli mpaka linakuja kupatikana.
Kwa sheria ya FIFA ya offside, ukijaribu kuireview itakupa jibu la kwamba ile ilikuwa ni offside. Na offside ilianzia wapi? Offside ilianzia pale ambapo Mudathir Yahya kuna pasi ambayo ilipigwa wakati ana amereceive ile pasi, wakati baada ya kutani sasa akawa na drive ule mpira kuangalia ni eneo gani ambapo anatakiwa akaupige, akatoa ile pasi, ni kama alidelay kuweza kuitoa ile pasi. Kilichofanyika sasa, Jumanne Elfadhili anatoka golini, anajaribu kuja kumpress Mudathir Yahya. Kwa hiyo distance baina ya mpira na Mudathir Yahya na Jumanne Elfadhili ikawa kidogo imepungua pale. Muda huo tayari Clement Mzize ambaye amefanya movement pembeni, amebaki na beki mmoja ambaye ni Doto, alikuwa ni Doto Shabani yule amebaki naye mmoja, ambapo tayari ukiruka ukiangalia eneo ambalo Doto yupo ni kama Clement Mzize yuko mbele yake zaidi, ameweza kuzidi. Kwa hiyo tukija kwenye ile mantiki ya kwamba ile offside iweze kukua counted as an offside, lazima mpinzani awe ni lazima yule ambaye amenufaika na mpira akiwa offside awe eneo ambalo atakuwa amemzidi mpinzani wa pili pamoja na mpira. Ukimwangalia Clement Mzize, tukimzungumza hapa mpinzani wa pili tunazungumza ni Jumanne Elfadhili. Clement Mzize alikuwa mbele ya Jumanne Elfadhili na alikuwa mbele ya mpira kwa sababu mpira bado ulikuwa hujatoka kwenye miguu ya Mudathir Yahya. By the way, wote wawili ambao walikuwa mbele kwa wakati ule ambao alikuwa ni Clatous Chota Chama pamoja na Clement Mzize, wote walikuwa offside. Lakini kwa Clatous Chota Chama haiwezi kuwa imeathiri mchezo kwa sababu kwa wakati ule yeye hakuweza kujiingiza kwenye ule mchezo. Lakini baada ya Clement, hilo ndio eneo ambalo tunaweza tukaitafsiri offside. Kuna wengine ambao wanazungumza offside ya wakati goli linafungwa.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo ulivyoona offside ilikuwa kwa Clement Mzize ambaye alitoa pasi iliyozaa goli, ama ni kwa Clatous Chota Chama ambaye alipokea pasi ambayo ndio alifunga hilo goli?
Yeah. Offside ilikuwa kwa Clement Mzize kwa sababu unapomzungumza huyu Doto Shabani, wakati ile pasi imepigwa na Mudathiri, alijaribu kwenda kuintercept ule mpira, lakini kujaribu kuintercept akawa ameshindwa.
Okay.
Kwa hiyo akaugusa ule mpira kidogo, ambapo sasa kwa intention ya kwake yeye ilikuwa ni kuclear ule mpira, sio kugusa mpira uende ukamkute Clement Mzize. Kwa hiyo tunasema ya kwamba lile eneo ambalo tayari Clement alikuwa ameotea. Tukija kwenye mantiki ya kwamba kwa nini offside inakuwa counted huku na si eneo ambalo goli limefungwa, ukiangalia eneo ambalo goli lilikuwa linafungwa tayari ukimwangalia Clement Mzize alikuwa yeye anamfesi golikipa. Ina maana pale tena panakuwa hakuna tena wapinzani wawili ama walinzi wawili. Ina maana ni mlinzi mmoja. Kwa hiyo kitakacho count cha pili, ina maana golikipa pale kwenye lile eneo golikipa atasimama akiwa kama mlinzi wa kwanza, then mpira ndio utaweza kuamua tukio la offside. Kwa hiyo mpira unaamua vipi? Ni lazima huyo mchezaji ambaye anahisiwa kwamba yupo kwenye eneo la offside lazima awe nyuma ya mpira. Ukimwangalia Clatous Chota Chama wakati ile pasi Clement Mzize anakwenda kuipiga, yeye alikuwa nyuma ya mpira. Ni kama Mzize alikuwa yuko amesogea juu kidogo, anaipiga ile pasi na mkuta Clatous Chota Chama nyuma, anafunga. Kwa hiyo Clatous Chota Chama goli lake linasimama kuwa offside kwa sababu tayari mchezaji ambaye amehusika moja kwa moja na kulitengeneza lile goli alikuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo offside hapa tunaizungumza kwenye eneo ambalo Clement Mzize aliupokea mpira, si kwenye eneo ambalo Clatous Chota Chama alifunga goli, kwa sababu mara ya kwanza wakati pasi inakuwa received na Clement Mzize alikuwa offside, lakini wakati anakwenda kupokea pasi kuweza kufunga alikuwa onside. Lakini sasa tayari ile tukio moja kwa moja linakuwa limeshaathiriwa. By the way,
Kwa hiyo mwamuzi leo ameteleza.
na hiyo sasa huwezi kumlaumu mwamuzi wakati. Hiyo lazima umlaumu ni line 2 yule, kwa sababu kwenye lile eneo yeye ndo ambaye alipaswa, yeye ndo alikuwa, sababu yeye ndo anaona, yeye ndo anakuwa yuko mstari sambamba na wale wachezaji ambao wote wanahisiwa kuwa kwenye eneo la offside au wote wanatumika kungamua kama ni offside ama sio onside.
Okay.
Ni ngumu kwa mwamuzi wakati kuweza kugundua kwenye tukio kama lile. Kwa hiyo ni moja ya issues tu ambazo zimekuwa ni ngumu kwenye ligi yetu kwa waamuzi kuweza kudetermine pale inapokuja swala la offside.
Imani, kwa upande wako, tumekaa pasi na ligi zaidi ya wiki mbili. Ligi imerejea. Tupo hapa tukutazama mchezo wa Young Africans waliokuwa ugenini dhidi ya Tanzania Prisons. Kuna kitu gani ambacho cha surprise umekiona katika mchezo huo?
Kwenye game ya leo, surprise kwa upande wangu kwenye game ya leo, cha kwanza ni naweza nikasema Ni namna ambavyo wachezaji wamekaa kwa muda mrefu bila kuweza kupata game ambayo labda inaweza ikawapa battle la kufanya kwamba tukaamini wanakuwa sawa. Kwa sababu ukikaa nje ya game kwa muda mrefu kidogo kuna namna tu, kuna performance unaona ambayo haiko sahihi. Kwa Young Africans nimeona kikosi bado kwa wachezaji performance yao kuanzia kwenye backline, viungo katikati na mpaka washambuliaji, kila mtu unaona bado kuna energy ambayo wako nayo, kwamba ni watu ambao mpaka sasa hivi wako tayari, tumerudi mara ya pili kwa kwenda kufanya kukamilisha hesabu zetu za kwenda kuchukua ubingwa. So kitu nilichokiona ni kwamba kwa Young Africans ubora uko pale pale, wachezaji kwa Prison wamejitahidi kiasi fulani, kwa sababu nao pia walikaa muda mrefu kidogo kwenye ligi, wamerudi, kuna energy unaona wachezaji wako nayo, lakini wamezidiwa uwezo kwenye mchezo wa leo. So kwa upande wangu mpaka sasa hivi naona ni time ambayo imefika kwa vilabu ambavyo vipo kwenye danger zone, vinahakikisha kwamba vinakusanya alama anayetakiwa kubaki au anataka kubaki kwenye Big Four na kuchukua ubingwa, ndio muda ambao kwenye michezo mitatu iliyobaki. So ndio energy ambayo kila timu inarudi nazo sasa hivi ni kwenda kukamilisha hesabu kwa michezo iliyobaki.
Sawa, kila timu inakwenda kukamilisha hesabu katika michezo iliyobaki, na hesabu ambazo zinakwenda kukamilishwa, kuna hesabu ni hesabu ngumu. Kwa maana baina ya Young Africans vinara wa ligi hiyo ambao tumewatazama dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na leo kabla ya mechi tofauti ya mabao ya kufunga kwa upande wa timu hizo mbili yalikuwa ni mabao 9, na wengi walitarajia kuiona Simba ikishinda mabao mengi ili ipunguze gap la alama baina yao na wananchi, ingawaje wananchi nao wakafunga mabao sawa na yale ambayo Simba wameyapata. Tukirejea katika mechi ya Simba, tumeona pia leo ameshinda mabao 5 dhidi ya KenGold, lakini pia Jean Charles Ahoua akiendelea pia kufunga na kuendelea kusalia katika kilele cha wanaongoza kwa upachikaji mabao kwenye ligi. Pia ilikuwa ni mechi ya namna gani kwa yule ambaye hakutazama mechi ya Yanga?
Mechi ya Simba na KenGold, sijui nitumie neno gani niweze kuiweka hii mechi, lakini nafikiri hakukuwa na ushindani kwenye, yani tunavyozungumza mechi lazima kuwe na ushindani. Ila inawezekana kutokana pia na scenario zote ambazo zimetokea kabla ya huu mchezo mpaka KenGold anakwenda uwanjani, sababu najua ili mchezaji akakompete uwanjani lazima awe sawa kimwili, lazima awe sawa kiakili.
Okay.
Ukiangalia KenGold mpaka wanaingia uwanjani kwenda kucheza hawakuwa sawa kimwili, hawakuwa sawa kiakili, kwa sababu naamini ingekuwa tu unaruhusiwa ukishafahamu kwamba unashuka daraja ama ushuke, yani ukishafahamu kwamba unashuka daraja, zile mechi zinazobakia utaamua ucheze usicheze. Naamini KenGold wasingecheza hii michezo yote iliyobakia. Ndio maana unaona hii sekeseke paka wachezaji mmoja mmoja ametumia nauli yake aende kiwanjani. Yani wachezaji hawakuwa tayari kiakili kwenda kucheza ule mchezo, kwa sababu wanajua tayari wameshamaliza kila kitu ambacho walipaswa kukifanya kwenye ligi kuu na tayari wameshadondokea championship. Kwa hiyo ni mchezo ambao cha kwanza Simba alianza mchezo akiwa kwa kasi ile. Ni moja ya michezo michache sana ambayo nimemuona Fadlu Davids akianza na mpango kazi ule ule na kumaliza nao ule ule. Sasa mara nyingi Simba amekuwa, Mwalimu Fadlu amekuwa akijaribu kumaliza mechi kipindi cha kwanza, then kipindi cha pili anachokifanya ajaribu kupossess mpira.
Okay.
Ya sababu ili umpunguzie mpinzani wako hatari kwa kushambulia, just possess the ball. Lakini leo Simba kasi ambayo alianza nayo kipindi cha kwanza ndio kasi ambayo walikuwa wanaanza nayo, waliendelea nayo kipindi cha pili. Kwa hiyo kuna muda the way ambavyo Simba walikuwa wanacheza plus Mwalimu Fadlu hakutoka kwenye mpango kazi wake. Simba walikuwa wanacheza vile vile ambavyo huwa wanacheza mara nyingi, rotations ambazo huwa wanakuwa wanazifanya, eneo ambalo anacheza Kibu, eneo ambalo anacheza Joshua, eneo ambalo anacheza Mpanzu, the way ambavyo wana rotate pamoja na Jean Charles huwa kuna muda ilikuwa ni ngumu, plus wewe mpinzani ambaye unakabiliana na hawa na hii Simba, inawezekana ikawa hata kwenye siku zako nzuri ni ngumu kukabiliana nao. Sasa just imagine kwenye siku zako mbaya inakuwa vipi? Kwa hiyo jaribu kuangalia, wakawa wanafanya makosa mengi sana. Goli la kwanza ambalo anafunga Kibu Dennis, ukiangalia ni makosa ambayo waliyafanya wao KenGold wenyewe. Second ball mtu anapoteza kwenye eneo ambalo Kibu Dennis anachungulia golini, kuna space ya yeye kupiga shuti, anapiga shuti tayari Simba wanakwenda kuandika bao. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao KenGold atafungwa magoli mangapi dhidi ya Simba, kwa sababu ukiwa ukijaribu kutafuta hata ule ushindani uone ushindani, kwa sababu hiyo ni timu ambayo imejiandaa kikamilifu kwenda kupambana dhidi ya timu kama Simba Sports Club. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ambacho nafikiri hata mwalimu mwenyewe alikuwa akiangalia timu yake leo anaona, nafikiri alikuwa hapana, mwalimu wa Omari Kapilima alikuwa akiangalia kwenye timu yake, kuna muda anaonea huruma wachezaji wake, sababu yeye mwenyewe anafahamu kabisa hii timu, hichi kikosi ambacho niko nacho hakijajiandaa kikamilifu kwenda kucheza dhidi ya Simba, ambayo hata unapokuwa kwenye zile siku zako ambazo ni nzuri unakwenda kupambana dhidi ya Simba, lazima tu Watakuadhibu vibaya, sababu tuliona mchezo wa kwanza.
Kwa maana Fadlu Davids au Omari Kapilima.
Kwa hiyo ukiangalia the way ambavyo KenGold walikuwa wanacheza, kuna muda unaona ni dhaifu sana uwanjani, hata zile physical battles tu za kubattle baina ya mchezaji mmoja dhidi ya mmoja ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna muda ikawa Simba hata wakipoteza mpira inakuwa kwao ni rahisi sana kurecover. Kuna muda hawaweki hata ile intensive pressure sana kwa press KenGold kurudisha mpira. Kuna muda anachokifanya mtu anaweza akapress tu easy kabisa, amewin mpira, wameanza tena kushambulia pale pale. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao KenGold kutokana na haya yote ambayo yalitokea, binafsi nilitegemea ile ndio itakuwa performance ambayo wangeionyesha, na nafikiri hata kwa goli 5 kwa Simba ni kama wameonyesha huruma zaidi. Ningeona
Simba umeonea huruma KenGold.
Yeah, kuna huruma ambayo wameonyesha kwa sababu kwa the way ambavyo KenGold walivyokuwa dhaifu hali uwanjani, unategemea goli zaidi ya hizo ambazo wao wameweza kuziconcede. Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo labda tutazungumza kuhusiana na masuala ya wao kuingia kiwanjani na muda ambao wamefika. Sijajua wao walifikiria nini kwa KenGold.